Katika wiki mbili tatu zilizopita, vijana wengi walioa na kuingia katika sunna hii adhima ambayo imehimizwa sana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kabla ya hapo Al-Qur'anul Karim, aya nyingi zikawa ni zenye kuzungumzia kuhusu mahusiano ya ndoa kati ya mwanamume na mwanamke. Allahu Ta'ala alipomuumba baba yetu Adam, akawa anatembea akiwa peke yake. Anasema mufassiruna, istawhasha Adama fil jannati wahidan, alipata wahsha, loneliness, akiwa peke yake kule peponi. Fakhalaqa minha zawjaha, nafsi hii ya Adam au kutokamana na yeye Mwenyezi Mungu akamuumba mwenzake, kana kwamba anampelekea loneliness breaker ambaye ataondoa kile kizingiti au tatizo la upweke alilokuwa nalo. Na hatimaye akamwambia, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam, nenda kaishi wewe na mwenza wako katika hili bustani au katika pepo hii. Hii ikawa ni ishara kwamba Adam anamhitajia Hawa na Hawa anamhitajia Adam. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza katika Suratu Nisa, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Katika aya nyingine, wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Katika sura mbalimbali na aya mbalimbali zinazungumza mahusiano haya kwamba ameumbwa Adam kwa ajili ya kueneza wanaadamu watoto wake akiwa pamoja na mwenza wake Hawa. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Pia liyaskuna ilaiha, katika aya nyingine kwamba ili apate kutulizana kwake. Kwa hiyo sisi tunatulizana kwao. Na katika aya nyingine utapata mushabaha wa ajabu sana wenye kupendeza na wenye maghza na maana na marma. Katika aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hunna libasul lakum, hao wanawake ni mavazi yenu, ni nguo yenu. Wa antum libasul lahunna, na wao ni nguo zao. Nyinyi ni nguo zao na wao ni nguo zenu. Yani mushabaha wa kuwafananisha wanawake kama ni vazi, na ukilitizama na kulichungua vazi lina sifa nyingi nzuri nzuri. Wakati wa baridi linakupa joto, ukiwa uchi linakustiri. Ni vazi ambalo linakupa uzuri unapotokeza mbele ya watu ukiwa na vazi kama hilo. Kwa hiyo na sifa nyinginezo nyingi nyingi ambazo zinaonyesha uzuri wa hili vazi na umuhimu wake. Basi kukawa kuna mushabaha huo kwa wanawake kwa ule umuhimu wa mtu kuwa na mwenza wake. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi mtume wenu, alipoona baadhi ya watu kama wanataka kuikwepa hii sunna ya kuoa, akamwambia ana akhshakum lillah wa atqakum billah, au ana atqakum billahi wa akhshakum lah, mimi ninamuogopa Allah sana kuliko nyinyi, mimi ninaucha Mungu wa hali ya juu kuliko wenu. Lakini nani mimi pamoja na ucha Mungu wangu mkubwa huo, usalli wa uftir, asumu wa uftir, usalli wa arqud, asumu wa uftir wa atazawwaju nisa, mimi naoa, nasali, nalala, nafunga, nakula. Yani ucha Mungu wangu haunifanyi nikawa nakula tu au nafunga tu au nasali tu bila ya kuangalia na mambo mengine. Kama kufunga nafunga kwa kiasi alafu nakula. Kama kuswali nasali usiku na siku nyingine nalala, au kiasi fulani nasali, kiasi fulani nalala.
Lakini pia na ninawaoa wanawake. Kwa hiyo si ucha Mungu kwamba ndo uache kabisa mambo ya kuoa, na ninaoa wanawake. Kwa hiyo faman raghiba an sunnati falaisa minni, atakayeipa mgongo sunna yangu huyo hayuko pamoja nami. Na kwa hakika jambo la kuoa ni jambo la fitra, linakwenda sambamba, yani yale maumbile ya mwanadamu na harakati zake na maisha yake ya kila siku yanalitamani hili jambo hata kabla halijatangazwa. Yani ni jambo ambalo linakubaliana na uhalisia wa maisha yake na maumbile yake. Yani ni jambo zuri ambalo maumbile yake yastahsinuha, hali yake, ghariza zake, mwanadamu mwenyewe hata kama dini haikusema, lakini ni jambo ambalo yeye maumbile yake yanakubaliana na lile jambo na yanafit, jambo zuri sana. Kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine alivyotuambia, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqi llah dhalika ad-dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Katika fitra moja miongoni mwa fitrat Allah ni jambo la ndoa. Katika aya za Rum, katika suratul Rum, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin, mpaka mwisho. Katika harusi nyingi hizi niliwahi kukutana na kijana wangu mmoja ambaye alinialika harusi, akaniambia nimuhusie, na nikamuhusia pembeni, lakini kwa faida ya bwana harusi wengi ambao wapo katika wiki hizi, nitawaambia kimoja katika mambo muhimu ambayo nimewahi kumuhusia huyu na ambayo tunayo sisi wanaume au wanawake sote wanandoa kwa wingi huwa yanatokezea katika maisha yetu. Kwa sababu ya experience, hili jambo ni muhimu sana. Kwa hiyo namuomba yule ambaye ameoa juzi na jana na mwezi uliopita na mwaka uliopita afungue masikio ya moyo kabla ya kufungua masikio ya kawaida. Na yule ambaye anataraji kuoa kesho na kesho kutwa na mwaka ujao na mwezi ujao, vile vile asikilize kwa masikio ya moyo ili apate faida. Na wale wanandoa wazoefu ambao tayari wameshaoa wanawake zao sasa hivi ni mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, na vile vile linawahusu wote pamoja na mimi pia. Ile ni jambo linatuhusu wa kike na wa kiume, aliyeoa na kuolewa apaswa afungue masikio na moyo kulisikiliza hili jambo nilomuhusia kijana mwenzetu, na hatimaye na sote tufaidike. Nimemwambia kuna suala huwa watu wanauliza, mbona huwa tunatumia nguvu nyingi na pengine mambo makubwa makubwa tunayafanya kabla ya ndoa, kumtaka fulani awe mkeo au fulani awe mumeo. Baada ya muda unakuja unahisi mapenzi yamekwisha, unahisi kwamba humtaki tena, pengine kuna kuachana kwa hali ngumu kabisa, hali mbaya kabisa, watu wakaachana kwa kuasiana, kufa, kutozikana. Kwa nini anatokea? Na ukisoma historia ya ndoa hii utaiona namna ilivyokuwa na love story, labda bighadhi nadhri an ahkamihi, utaona kwamba kuna sababu moja kubwa sana ambayo watu wengi bado hawajaitambua ya kupelekea maisha yakawa hivyo. Na nafika pahali mpaka wazazi wanaanza kusema, ndiye huyu alokuwa anampenda mkewe kiasi kile, au ndiye huyu alokuwa anampenda mumewe kufa kama vile, mbona amebadilika? Si mbona anatuambia maneno ambayo hayaingia akili? Alituambia asipomuoa fulani huyu patachimbika hapa, atajinyonga. Wengine hufikia kusema maneno ya hovyo kama hayo kwa sababu tu wazazi wametia mguu kwamba sisi hatutaki uolewe naye au muoe fulani. Basi kama hamtaki mimi nimuoe fulani, basi na mimi mjue mmeshanikosa katika maisha yangu, mimi na nyinyi, basi msinitafute. Mpaka wazazi wakawa na hofu, saa muozesheni. Lakini baada ya kuozeshwa haujafika hata mwaka hata miezi 6, unaonekana unakuja na kesi ambazo hata angeulizwa Imam Shafi zingekuwa ngumu.
Tufanye nini au yanasababishwa na nini haya? Sikiliza we kijana wa Kiislamu, usiharibu ndoa yako bure, usimchafue mke wako bure, usimchafue mumeo bure. Kama umefika pahali unaona humtaki tena, angalia haya, pengine yatakusaidia sana. Katika kawaida ya mwanadamu, kitu chochote ambacho Mungu amempa kama ni neema yoyote, tulul mukth au tulul musahaba maa tilka neema, inampelekea yeye zile hisia zake kujingika au kupumbaa, kwa lugha nyingine kuwa balid, zile hisia zake kufa na kutoona thamani ya kile kitu ambacho Mungu amempa. Kitu chochote hata kama kina thamani kubwa kiasi gani, umezoea kuwa nacho kiganjani, inaweza ikafikia pahala ukakirembea tu mpaka ukasahau mpaka kwamba hichi kitu ni kitu muhimu sana, na wengi wanakitafuta na wengi wanakihitaji, lakini kwa sababu ya umekaa nacho muda, umekizoea, kimekuzoea nacho mkononi, unaanza sasa wewe kuwa kama kipofu, huoni tena ile thamani yake, na hapo unapata kama amal qalb, moyo kama unapata upofu fulani, blindness pale ya moyo. Lakini na hii ni mbaya, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Na upofu mbaya kuliko mipofu yote ni upofu wa moyo. Moyo ukishapofuka tena wewe summun bukmun umyu. Moyo ukishapata ugonjwa aina hiyo, huoni kitu chochote faida yake. Sasa mimi nataka nikwambie hiyo ni hali tu, kwa sababu Waarabu wanasema kathratul misas tuballidu al-ihsas, yani kushikashika kitu kwa muda mrefu kwa wingi, tuballidu al-ihsas, inazifanya zile hisia kuwa balid, ghabi, zile hisia zinakuja zinakuwa jinga, zinapofuka kwa lugha rahisi ya kufahamu, mpaka zinasahau kile kitu kwamba ni muhimu kiasi fulani. Sasa ndio maana unakaa na mumeo muda mrefu, ulikuwa unampenda kufa kupona, inafika pahali unaona kama umemchoka au hafai tena. Sio hafai, anafaa, lakini kathratul misas ni kwa sababu umekaa naye kwa muda, umechoka, umehisi kuna unataka. Usisumbuliwe na hisia hizo, huyo ni shetani, bado ni muhimu kwako huyo. Mke wako vile vile, umeona kishazaa, umeona tena kishakaa muda mrefu, saa nyingine labda ngozi imeshaanza kubadilika, nywele zimeanza kupukutika. Kathratul misas ni kwa sababu uko naye muda mrefu, bado huyo anakuhitaji na wewe unamhitaji, lakini ile kathratul misas akhadhat tuballidu al-ihsas, kuwa naye sana, kukaa na wewe mno, kulala ukiamka naye, kupika mkipakua pamoja, kwenda mkirudi pamoja, imezifanya hisia kuwa mjinga na kupofuka kabisa, kutoona umuhimu wake huyo. Nini sasa cha kufanya? Fahamu kwamba unatakiwa subra na ujue kwamba hakuna something special kingine zaidi. Hivi ndivyo dunia ilivyo, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachodumu. Kuwa mtu mwenye kukinai. Mwenyezi Mungu akikupa kukinai, wewe ni tajiri wa matajiri wote. Anasema alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni hazina isiyofilisika kabisa. Naam, anasema irda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas wanzur ila man malaka ad-dunya liyajma'aha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Ridhika na kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa tajiri wa matajiri. Na waangalie wote waliomiliki dunia na vilivyomo ndani yake, je, wameondoka na nini katika hii dunia? Ukipata masomo kama haya, moyo unaupa darsa ya kuridhika na kile alichokupa Allah na kujua value na thamani ya kile ulichopewa, ulichokuwa nacho. Lakini vinginevyo, huyo ni shetani anaanza kutupa sura mbalimbali kwamba huyo si mke, huyu si mume, hukuchagua vizuri wewe, ulikuwa huoni wakati ule, sasa hivi umekuwa matured enough kupata.
Hapana. Ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqa fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu, chonde chonde, hii dunia hii sikughurini, na huyo shetani ile asikudanganyeni. Ahadi ya Allah ni ya kweli. Dunia na shetani ni vitu viwili ambavyo vinatudanganya na kutupelekea sisi kwenda vibaya na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale maelekezo aliyotupa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shetani hajafurahia kitu kizuri kikubwa kwako wewe kama kufurahia kumpa talaka mke wako au ugomvi wenu wa nyumba pale nyumbani. Kwa hiyo bwana harusi wetu, kuwa mvumilivu kwa chochote kinachotokea. Laqad ahsanta al-ikhtiyar, huyo ulomchagua umechagua ndiye kabisa, na wala usione kwamba umekosea. Hata siku za mbeleni shetani akikuambia kwamba umekosea, mwambie umekosea wewe, endelea kusubiri na mke wako. Mwenyezi Mungu inshallah awajalie msikilizane katika maisha yenu. Sallallahu wasallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.